Saseni, mko fiti? Manze nimewa miss, manze nimewahata. Welcome to Cele's Reflection. Once again, we are talking about the kids. Yani kabla hizi wiki 7 ziishe, tutawazungumzia mpaka tuchoke. Like we have to find something. Like we just need to ask, tusaidiane. So here's the thing. Tuliongelelea how to keep them busy. So tukaongea watu wenye wanapeleka tuition, si wenye tunapeleka kwa shosho, wenye tunafanya activities. But now we want to find a balance. Tunataka kujua tusifanye a lot of this, tusahau hii. For example, let's say mimi ningekuwa mtu wa 8 to 5. So niko na 8 to 5, but umeniambia nifanyishe tuition, nipeleke activities za mtoto, ni mfunze kupika. Personally, if I'm 8 to 5 person, the only time I'm available ni on Saturday na on Sunday. Na on Saturday, on Sunday niko na kitu, niko na either laundry, cleaning, sijitetei, but I'm just trying to explain venye sometimes it's very hard to find a balance. At the same time, tunataka kuna ile balance ya you want to show your kid kuna hard life, like kuna maisha ngumu hapa nje, but hiyo maisha ngumu ndo haujui utaileta aje. Okay, am I making sense? Here's the thing. I want to show Tugi kuna maisha ya ushago na ya Nairobi. That's why tunampeleka kwa shosho ushago. Anaona life different ya kucheza ngurumo, ya kuona kuku, ya kuona nguruwe. Whereas kuna mzazi hana ushago anaweza peleka mtoto wake. So hapo ndo mzazi anauliza, where do we get the balance? Like I don't want to overspoil my kid, but at the same time, I love my kid. I am busy working from Monday to Friday, available on Saturday and Sunday. Sunday after church, you go for lunch. Monday to Friday amekuwa na tutor kwa nyumba anafanya tuition. Sijui kama mimi kama mzazi if I'm on the right track ama if I'm balancing this right. 'Cause kama teacher alisema tufanye tuition, tuition anafanya. Kuamka kuosha vyombo kama ni of age anaosha vyombo, anatandika kitanda anafanya. But still I don't know if I'm getting the balance, because at the same time also I want to rest as a parent. Am I making sense? Like there's a lot of factors zenye zina contribute to how we going to balance to history ya watoi. Nataka kuwe mtoto, nataka alearn, nataka nimfunze, na nataka bado asome ile kitu alifunzwa shule juu shule inarudi next month. Na nataka bado. So how do we find this balance? Hapo ndo niko. Mlishaniambia we can get activities, we can take them to either for swimming classes, kuna wenye wameenda taekwondo, kuna wenye wameenda karate, like umemuenroll somewhere else, anafunzwa a new skill, which is fine. But at the same time, do you feel you as a parent like you're doing enough? Una feel bado kuna place unataka kufind ka balance? Ka mimi ningeulizwa ningesema Tugi akienda ushago na feeling poa, anaonyeshwa na shosho side ingine. The last time alienda ushago alipanda matatu for the very first time. Siwezi sema ni kitu mbaya ama ni kitu nzuri, but ye alishinda kitu amefanya shosho alitupandisha matatu na ilikuwa na watu wengi na ilikuwa zile enzi za mask. So one, alivaa mask kwa gari, kitu hajazoea sana, na like hiyo shock, tulipanda gari iko na watu wengi, hivyo ndo alikuwa anasema. Shosho ndo alituambia it was a mat. We were not getting it until Shosho told us. So there is that side of if Shosho never did that for us, tungekuja in future apande matatu akiwa mtu mkubwa aanze kusema wazazi wake walifail. Do you get me? As a parent kuna vitu najua ni ngumu kuonesha Tugi saa hii. It's like saying atembee shule miguu tupu, juu shosho zetu alitembea shule miguu tupu, ati ndio ajue kuna wasee huenda shule miguu tupu. Ati sahii ndio nimuoneshe there's a hard life, ni nimwambie aende shule miguu tupu. It's impossible. Huwezi mnyima viatu na amezaliwa, alianza kuvaa viatu akiwa na miezi. Watoto wa siku hizi naona wanazaliwa viatu, wanaanza kuvaa viatu akiwa na miezi. So for me to tell him kuna wasee hupanda mat ama kuna wasee huenda shule bila viatu, it is hard to say it. He needs to see it. And for him to see it, ni lucky for him ako na shosho. But kuna zile vitu bado shosho atamuonesha, and I want him to learn.
And I am busy 8 to 5. I am not saying me, but some of us are busy. Hapo ndo nasema. Hapo kwa hiyo balance tunaitoa wapi? For those of you who are experts in this, walimu, staff, wase wa staff wenye wanajuanga hizi vitu, ebu tuambieni, where do we find the balance? Because if you tell me nipikange na Tugi, tuko tuna make meals together, how many times can we make that meal together? Tuta make meals together. Lucky for me naweza make meals together naye juu tuko home. But ule msee, najiput kwa ile kiatu ya ule msee hawezi patikana an entire week. Sato anataka kufanya shughuli zake. So you're telling that person, try and do activities with your kids in the house. Akitoka job anapata huyo mtoi amelala. Akiamka kesho asubuhi ameenda job, huyo mtoi bado amelala. I understand it has to be intentional, but sometimes the factors around, unataka atoke job mapema kesho akose hiyo kazi, huyu mtoto hata akose hiyo school fees. So there is a lot that is happening around us. Tunajaribu, unamlipia hiyo skating classes, anaenda skating, anajua tu hiyo skill ya skating. Unakuja kwa nyumba unapata, woi, anajua kuskate, lakini hajui kuosha vyombo. So I am there, I am asking, please, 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 how do we find the balance? Like, how can we? Hakuna manual, hakuna notes, hakuna ati book unaweza tuambia tusome, but we can share. Like, if you have your kid, if your son is 7 years, you can tell me something. Who my son is 4 years. So you can tell me something. That's what nataka to discuss. To share, tusaidie tu, ikuwe tu mind opening. Naweza ona msee wa 8 to 5 kuna kitu yeye hufanya, nione haya, kumbe pia mimi naweza fanya hii kitu. Maybe it's something I can also do in my house. Inisaidie. So that's all I'm asking for. Can we help each other to get the balance? Tusifanye tuition sana. Juu kila mtu sasa anafanya tuition. Hata mimi niko na tuition ya 2 ya 3 weeks. Kila mtu anafanya tuition. But then I'm sure there's a lot more we can do apart from tuition too. Because tuition ni 2 hours a day. So the rest of the day ametandika kitanda sawa, amefanya tuition sawa, amepika let's say na mama yake sawa, and then so tusaidiane hapo kwa comments. Holiday ni mrefu, so far so good. At least we are getting used to, tunaendelea vizuri, but we want to know how do we find our balance with these kids, especially now that they are at home. Yes. Na siwezi mbeba nimpeleke kushoot. Okay, naweza, si ndio? But siwezi. Takuja kuniharibia kazi. Nikakwambia daktari aende na mtoto wake theater, hawezi. So hata mimi siwezi kuja naye kazi. So advise us on the comments, okay? Alafu mniambie ni nini ingine mnataka tufanye ya watoto hii holiday. Like ni nini ingine mnataka tusaidiane ya watoto hii holiday? Because there's a lot about kids. Like there's a lot we can talk about our kids. Yes, na tusaidiane, na tufunzane, na tuelimike. Thank you so much, guys. See you next week on Silas Reflection. Bye.